Leo bwana, tumetoka kuangalia game gumu kati ya Kibata na Nyakipande. Game ilikuwa tough, game ilikuwa mzuri sana, lakini Nyakipande hakufanikiwa kuondoka na pointi 3 kwa sababu walikutana na Kibata wa moto. Kibata wa moto, namaanisha kusema wa moto. Kibata walishinda goli 2-0 mnamo dakika za mapema sana, na imani kipindi cha kwanza waliondoka na ushindi na ikapelekea mechi hiyo ikaisha mabao hayo hayo mawili. Mabao yalikuwa ni haraka haraka sana, yani ndani ya dakika 5 tu Nyakipande washafungwa goli 2. Kusema kweli mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa wa kuvutia, mchezo ulikuwa una push, ila Kibata wanaonesha wana ubora fulani. Walituonesha game mzuri, walicheza game tafu. Siwezi kusema kwamba Nyakipande ni wabaya, hapana, ila kimbinu walizidiwa, Kibata walikuwa juu. Na leo ni mapumziko mafupi nadhani mpaka tarehe 23, tunakaa siku 2 mapumziko, tarehe 23 kuna game tena inapigwa. Nikiangalia Kibata ya naipa nafasi ya kufuzu kwa sababu wamecheza vizuri. Siwezi kusema Nyakipande ni wabaya, hapana. Mpira ni mchezo wa makosa, na imani watajipanga mechi ijayo Nyakipande watafanya vizuri. Namuona hapo viongozi wakubwa walikuwepo, pia na bodi ya ligi yenyewe ilikuwepo. Usisahau kusubscribe ili kupata matokeo za mechi nyingine. Asante.